Rais kweli ameingia. Naona makamera zinanifuata nje, naona ziko ndani, nikasema ah, kumbe mlikuwa na hamu na mimi.
Sana.
Ah, nimekubali sana, natoa shukurani sana. Inaonyesha gani jinsi gani nyinyi mna mapenzi na mimi na mnanipa tena nguvu sana. Tuendelee kwa hivyo hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Oyo.
Tunashukuru umeweza kufika hapa leo hii kwa sababu ilikuwa bado tumalizane na Nyoshi mwenyewe kabisa.
Mm.
Yeah.
Ehe, lakini bendi yako mimi sikuwa naijua kiukweli, amenitajia Jose Mara hapa ndo nimejua, akasema mbona rais hii bendi ya kututajia? Au hii bendi ni kwa watu wanaotoka tu, si tusiotoka je tunaosikiliza maredio?
Mm.
Eh?
No, naweza kusema kama bendi sijaanza rasmi, sijaanza kabisa rasmi, maana inaitwa Bogoss Musica El Clasico, nyumba ya baba.
Eh.
Bogoss.
Wana Bombadia, wana Kindobika.
Mm.
Unaelewa maana ni bendi mpya, sio bendi mpya kwa sababu Bogoss ni baba yao, nikizani Jose anajua Bogoss ndio ilizaa FM. Unaona, kwa hiyo ikabidi ya Bogoss ndio ilizaa FM, ikabidi nirudishe sasa ile jina yenyewe nalingia kanayo hapa.
Ah.
Maana hapa tulitokaka kwanza tulikuwa tuseme MK Sound.
Aha.
MK Sound ilikuwa na milikuwa na Shabaraka, ikaanza ikakuja, tukaenda Kenya ikakuja Bogoss Musica, tukaanza kumiliki sisi wenyewe. Wakati Felicia Mutaka kuja tukabadilisha jina pale pale, akasema kwa sababu alikuwa alishafungua kampuni ya FM Music Bank, akasema kwa hiyo tutumie kwa kibali yake jina FM Bogoss, tukaweka FM mpaka leo inakuwa FM FM FM.
Mkaeka FM. Taki. Sawa.
Mm.
Ya, kwa sababu FM Academia imeshamilikiwa na watu wengi, imemilikiwa mpaka na wazungu.
Eh.
Mm.
Unaona, miezi miwili mzungu mu Amerika.
Okay, Hiyo ni kabla ya uongozi wako wewe?
Lakini watu wajue. Yote mimi ni kiongozi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni mtoto nimezaliwa na miezi 7, nimeweka kwenye mashini.
Ah, njiti.
Unaona sasa uongozi wangu umeanza kwenye mashini. Mimi ni nini njiti eh?
Njiti.
Njiti, sawa, tunajua
Mimi Uko unaona?
Ngoja, ulizaliwa Njiti?
Mimi nimezaliwa njiti.
Miezi 7.
Unaona na watoto wamezaliwa manjiti inabidi kuwaogopa sana, ndio viongozi. Unaelewa? Hata ile wakati unaona Mungu anapenda wale sana. Ndio maana sisi wakati wenyewe tunatumia ustaarabu sana. Kwa sababu hata kama uko kwenye mashini ile umeme wakati uko naenda, madaktari wenyewe walikuwa wanakimbilia, jamani nendeni kule mkamwangalia
Eh.
Kiongozi.
ule ensemble mwanapua mrefu hivi.
Mm.
Muangalie kama kwa mashini yake inafanya kazi. Unaelewa? Hiyo ni story yenyewe wabetu walikuwa wananipigia mimi, unaelewa?
Kwa hiyo tafsiri uliosema kwamba umezaliwa kuwa kiongozi tangu uko kiongozi ni kwa sababu tangu unazaliwa
Ya mashine.
Yeah.
mashine ile ndio ilikuwa inakusaidia.
Inamsaidia kupumua.
Inanisaidia kwa miezi 7.
Sasa chezea nyoshi wewe.
Nalisala kwa miezi 7. Ya, kwa hiyo msikie sema kiongozi mimi nilikuja leo kuipata hapa, nimepata hata niko kwenye mashini.
Sasa.
Unaelewa?
Dahuu, kama
Yeah.
Okay.
nilivyokuambia wiki ile iliyokwisha, hapa pia utayapata.
Mm. Nayapata. Ndo tunaanza kupata tafsiri kwa nini alikuwa kiongozi, uongozi. Kwa hiyo ukitoka kwenye mashine uongozi, uliwahi kuongoza sehemu gani tena nyingine tukiachana na kuwa rais wa FM Academia ambao tunajua kwa muda mrefu?
No, mimi wakati nimezaliwa mpaka nimesoma soma, nimesoma soma, nimesoma soma mpaka nimefika sasa kwenye ukubwa wangu, nikaanza kuongoza bendi yangu ya Skiva la Muzika.
Uh-huh.
Nikamaliza Skiva la Muzika. Kwanza nalianza kwenye shule na wengine wanakuja wanasema mimi toka shule niko kiongozi. Mimi right, ukaenda kwenye shule yote kwanza mpaka primary.
Mm.
Nyoshi kiongozi Matala wa Kiala Williams utapata.
Mm.
Niko napanda mpaka nikafika form 6 nika
Ngoja, shule kwenye level ya kwanza ya primary ulikuwa nani?
si primary.
Ulikuwa nani? Yaani kiranja, monitor kawaida ama ulikuwa nani?
Kiongozi wa shule maka wakati mashule watu watakala wanasema huyo tunamweka kiongozi wa wanafunzi.
Wanafunzi wote. Kwa hiyo ulikuwa kaka mkuu.
Kaka mkuu kuanzia primary mpaka 6 huku foni mnataka nini?
Head boy. Form 6.
Form 6
From 6 huku nikakuwa komanda. Komanda wa nini nzima, wa shule nzima.
wa shule.
Form 6.
Kama mnabisha sijui kama Dakota alienda Bukavu na Christian Bell alikutana, jina langu iko kubwa na alikutana kabisa shule na alisoma tena, sio mashule moja hii ya chini chini, ile shule kabisa ya kifahari. Uko nasikia, na alikuwa komanda ya shule nzima, unashimama pale uko unaongea French, watu wanasikia.
Ah. Hiyo ni form 6 sasa unamaliza hapo.
Ile form 6 ndio pale nafikia pale. Uko unaona baada ya hapo ndio nilikuwa naendelea na muziki.
Mimi leo natamani kufahamu vitu vingi kutoka kwako kwa sababu leo tunafunguka, tunazungumza. Form 6 hapo majibu yalivyotoka ulipata division ngapi?
Yeah.